Na sahii mahali nimefika sioni kama tunaweza rudiana. Actually hii 16 years nilikuwa mi nimeishi nje.
Nje as in unamaanisha aje?
Hii ka story hata nikasa kukupea unaweza cheka.
Nipe, nipe.
Ilikuwa kama like najua pale nyumbani kipindi unakuwa nyumbani maisha ilikuwa magumu. Ilikuwa inafika mpaka mahali naenda nachukua vitu za wenyewe alafu.
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Girl
Fehi. Hello, hello guys, it's a girl Fehi na leo niko maeneo fulani. So guys, kama kawaida kila siku nawaletea guest na kila siku tunatafuta story hapa mtaani. So leo nimepatana na jamaa fulani hapa, sijui anaitwa nani, nataka atuambie majina yake, ndio aanze kutuelezea story yake pale. Na kama hujaweza kusubscribe kwa channel yangu, fika pale usubscribe na usisahau na kupiga kengele, na bado tunawapenda. Road to 10K mazee. Mnifikisheni 10K niwaonyeshe mambo mbaya. Nawapenda. So guys, acha tualike guest wetu wa leo atuambie majina yake na aanze kushare story yake na sisi. Sasa
Poa sana.
unaitwa nani? Ningependa utuambie majina yako.
Kwa majina najulikana kama Joshua Makori. Mimi ni mkaaji wa Pipeline. But watu wananijua kama Makori na wengine wale ma sweet girls wananitanga Steward.
Hey, my sweet girl. Hey.
Yeah.
Mmesikia uko single?
Sasa kwa hapo labda tuiluke kidogo, lakini na mtu.
Sawa, so
So mtu akisema ameoa ni kama kusema amelipa mahali. Na mtu lakini sijalipa mahali. Yeah.
Sasa mi ningependa uanze kutuelezea story yako pale. Kuna mtu ataona story yako imumotivate, inasaidia watu hapa mtaani. Yeah.
Actually niseme mi ni msee wa jua kali. Nafanyanga job yote nakuja mbele yangu mi naifanya. Kama saa hii mi nafanya kinyozi. Sometimes nikipata customer amekuja bado anataka maji mi nampelekea. Sometimes nikipata kazi ya kujenga bado nafanya. Hata mjengo mi huchapa. Si eti nategemea job moja. Na mkokoteni nimefanya like 6 years.
Kazi gani hiyo?
Ya maji, kuuza maji, kuvuta mkokoteni like 6 years.
Mtaa gani?
Hapa tu Pipeline. Hustle yangu nimeanza kupiga nikiwa 16 years.
Na shule?
Shule ilikuwanga tu mara moja shule, mara moja
Asu.
hustle. Sasa unaona ikawa ni ngumu.
Oh.
Vile nilifanya class 8, nikafikiria nikaona kama mara moja moja hustle, mara moja moja shule itaendelea, ikabidi tu nianze kwa hustle. Unaona? Mkokoteni nimeendesha miaka 6 nikitafuta riziki lakini bado riziki bado haingii, unaona? So imefika mahali nikaona wacha tu nijaribu hii ya kinyozi, saa zingine najifunzanga fundi ya simu kidogo kidogo.
Yeah.
Actually mi naona kama nikiingia kwa fundi ya simu naweza make.
Ukiingia kwa
Kufanya fundi wa simu na vitu zingine kawaida itaweza make. Lakini ila maji nimeona unafanya miaka mingi ile huna mafanikio. So kwa sasa hivi venye niko hapa hivi naona kidogo napata riziki.
Yeah.
Hapa hivi ni the same tu na maji napata potea. Maji nauza kwa siku moja kama 6,000, 10,000 kwa siku moja kama kazi iko.
Faida.
Yeah, maji tunanunuanga mtungi moja shilingi 5, alafu nakuja nauza mtungi moja 50. Lakini hizo pesa hata sijui mahali zinaendanga. Wewe ulipe nyumba na ufanye matumizi ya kwa nyumba hivyo, lakini mwezi ikiisha hujasave kitu. Lakini hapa hivi venye niko napata nimesave kwa mwezi kama ngiri 50. Hata ifiki 50, nafikanga actually 30 nikifanya kwa simu na kinyozi wenye nanyoa hapa.
Yeah.
At least inanisaidia kidogo. So like mahali nimefika saa hii naona Mungu amenijalia. Actually Lakini niambie tu wenzangu wenye wanajaribu life, life ni kupambana.
Yeah, true.
Sometimes mtu anaweza kuja kuona eti akikupatia kazi juu hujasoma, ati utaenda kuharibu kazi. Ndio kuna watu hawajasoma lakini akili zao ziko sawa. Unaona? So si eti mtu juu hajasoma uanze kumtoanisha eti juu hajasoma hautampatia kazi ama atafanya. Kwanza ujue amepitia aje ndio afike hapo mahali yako. Yo ukianza kusema ati mtu hajasoma, kwani hiyo pesa mamaka alikuwa anamlipia asome ndiye akatae kwenda shule? So hata hawa mabosi unaonanga hapa nje, si eti wameshindwa kwenda shule, ila karo ndio imekosa. Na akipata karo niko sure atasoma.
True.
Unaona? So inafikanga at the time unaona mtu anasema ati mtu kama hana vyeti hawezi pata kazi. Kazi utaipata njia gani? Si uko na nguvu? Si unaweza enda mjengo upige kazi na hutalala njaa juu mtu hajakupatia kazi. Unaona? Actually lazima wanaume lazima ujitume. Hata usome usisome, kazi lazima uifanye, ngumu rahisi. Unaona? Sema kidogo kwa ofisi ni kufanikiwa tu. Unaona? Hii kazi ya mikono iko sawa. Juu unaweza niambia mtu anafanya kwa ofisi anangojea job mwezi mzima ndiye apate sijui 20K. Mimi hapa nje naweza piga hustle, nachuna maji yangu mtungi moja shilingi 5, nikuja hapa niuze mtungi moja shilingi 5 5. Alafu kama ninunua shilingi 5 5, alafu nikuja hapa niuze mtungi moja 50. Huyo mtu namzunguka mara 30 kwa hiyo mshahara yake. So usione mtu ameng'ara hapa amepiga suti ati anaenda kazi, arudi jioni, mtu wangu unifikie.
Na niko na swali. Hapo umeajiriwa hii kinyozi yako, naona kuna salon, kuna kinyozi. Director wangu utawaonyesha na hadi jina utatuonyesha ndio at least tuiweke hapo.
Hii kinyozi ndio 24 hours. So hii ni kinyozi na fundi wa simu.
Umeajiriwa?
Ya, mimi ni mwajiriwa hapa. But maji ni yangu nauza. So unaona kama time hii maji haina kazi. Kama time hii maji haina kazi. Yeah, ako ndani. Maji kama saa hii haina kazi. Unaona? So kama venye nafanya kwa kinyozi hapa hivi napata riziki. So huwezi tegemea kazi moja. Nikitegemea maji pale, hebu niambie mwezi mzima ijaenda nitakula nini, nitalisha nini watu wangu? Itakuwa noma. Unaona?
True.
So venye niko hapa hivi napata riziki, si unaona? Na venye niko kwa hiyo fundi wa simu napata bado riziki. Pia maji ikirudi nitarudi kwa maji yangu. Unaona? So nashika both sides. Unaona? Hata ikawa unataka kunipatia kazi wewe mwenyewe bado nafanya.
Mimi?
Yeah.
Labda mafans pale wakupatie. Mi sahi sina kazi, mi mwenyewe tuna hustle tu.
Hata mafans mwenye wanaona nanisaidia bado hata mimi mwenyewe niko na channel.
Yes.
Yes, naitwa
Unajiita aje? Nitakupinia channel yako pale.
Saa, mimi channel yangu naitwa John Cena Makori. Alafu tuseme logo yangu inaitwa John Cena Makori, alafu jina ya YouTube inaitwa Steward Makori, Mr. Steward Makori. Ya, kidogo na acting zangu pale ndogo ndogo, lakini
Unafanya content gani?
Mimi ni msee wa comedy, lakini nikiweza pata uwezo wa kuact movie ya bongo movie, naweza act vizuri sana. Huwa mimi si mtu wa kurudia rudia sana kwa kamera. Naweza act tu vizuri bila kurudia.
Nitafute, niko na idea. Nitafute.
Sawa, tutafanya.
Behind the scene. Nitafute.
Ni sawa, but mimi nikiact kitu kama ni serious, kama ni kucheka, niko serious. Siwezi rudia.
Kuna zenye umeact.
Okay, zenye nimeact zile tu zangu za ubishi ubishi. Okay, mimi kupika nao najua mzuri, unajua.
Ku?
Kupika, ile yangu ya kupika at least.
Yeah.
Ya, naekanga tu pale, lakini sinaona si clear sana cause hata unaona simu kupata pia mzuri. Ilikuwanga shida kitambo, unaona?
Yeah, true.
So tuseme saa hii ndio nimepata simu naweza toa video kali, video smart. Kasimu kazuri lakini toka kwa na uchafu juu ya maji pale nashikanga, lakini ni kasimu kazuri. So nikipata mtu anataka tu kuact kitu ama anitumie mimi ni act alafu post kwa account yake, mimi sina shida, bora akanilipa, mimi nafanya kazi na siku inaenda.
Sawa, mimi nitakutafutia watu wa kuact. Juu pia mimi ni actress, ni vile sasa mi huact.
Lakini kama ni kuact na actingi, si unaelewa. Si sahi siwezi enda kuact kwa channel ya mtu na niko na channel yangu, lazima ning'ang'ane na yangu. Lakini we naweza kutafutia mtu mkuwe mna act na yeye.
Okay, thanks sana. Okay, kwa hivyo ona ukisema ati huwezi act na mtu kwa channel yake aenda ya post, okay.
Okay, kimimi, juu mi niko na yangu.
Okay, okay, even me niko na yangu, lakini nimekubali kushare story na wewe.
Yeah.
It's not the same.
Yes.
So, lazima okay, watu wengine wanasemanga aje ati unapitia kwa mtu ndipo ufanye nini ndio usimame? Hapana.
Yes, pia mi nilikuwa na act juu ukiangalia kiasi tu.
So,
Kuna last month, last year nimeact vipindi mob sana na kijana anajulikana kama Brighton the PL. Tumeact vitu mob, vitu mingi. Na hadi yeye ndiye alikuwa ananisaidia kunini kushare channel, unaona. So si eti siwezi act kwa channel ya mtu, nimeact, nimeappear sana kwa channel za watu. In fact nimeappear kwa channel za watu wengi sana. Lakini ile kuact eti tupige comment nini comedy, sorry, actually like Swahili na Kizungu wewe kinanipita, lakini mnaelewa tu. Mimi nimeshiba sasa, ni masaa ya lunch, nimeshiba sana, nimebaiwa kafood hapa.
Vizuri vizuri. Mtu akishiba lazima
So guys, like ile kuniajiri eti full time tufanyange comedy full time, hiyo inakuwa na changamoto. But nikipata project tuseme ni ya TV, hiyo naweza fanya, lakini ya YouTube kwangu inakuwa ngori. Yes, but we naweza kutafutia mtu mfanyange za YouTube.
Hiyo isiwe shida.
Yeah.
Mimi niko sawa. Juu najua pia akipia comment pale, pia mimi nimepata fans, unaona? Mimi sina kinyongo. Mbona hata ukifanikiwa tu kupitia mimi, mimi sina shida.
Si ndio?
Kama zamu yangu haijafika, haijafika tu. Unaona?
Naeleweka.
Naye ikifika itafika. But mimi naamini itafika. But nimekuambia ukitaka kitu yote mimi ni act, I will act. Cause nimekuambia mimi si mtu wa kuogopa kwa kamera, hata tukiwa watu 100 hapa chini mimi na act tu vizuri. Ukitaka tu kitu ni kwa content, mimi na act vizuri na inatokea vile ambavyo unaitaka. Unaona?
Pia mi nimefungua channel ingine ya nini kiasi. Director wangu hapo hivyo sijui ana direct nini. So guys, sijui anajaribu kuniambia nini lakini tumerekebisha. Nimefungua channel ya skits, nitakuwa na kutafuta tufanye skits. Nimefungua channel yangu, nitawapostia hapo mkuwe mna subscribe. But hiyo ni ya vlogs na skits. Yes. So tukimalizia malizia unaambia vijana aje hapa nje.
Pia mimi
Kuna mwenye like ana job, anapitia mambo mob, anasikia ku give up na life, like amechanganyikiwa tu, unaweza mwambia aje?
kwanza kitu imeumiza vijana wengi, ile kijana anapopata kapesa kidogo anakimbilia ndoa. Unaona? Mapenzi na biashara haziendi. Unaona? Actually ukifanya mapenzi na biashara haziendi. Mtu akipata kapesa kidogo ama amepata kazi kwa kampuni hivi analipwa kama shilingi 400 kwa siku, anaona kama amefika anaweza oa. Bado hajafika.
Umri wa kuoa
Umri wa kuoa unaweza oa ukianza 18 years. Okay, maximum inaanza, but mimi nimeoa nikiwa 16 bado.
16.
Yeah. Na kwa sababu sikuwa najiweza, tulipata watoto wawili na bibi akafanya akaenda. Kwa stori zingine zenye siwezi sema, of course, maybe nilikosea kwa njia ingine ama njia ingine akanikosea. Na si vizuri mtu akikukosea uende ukipe watu story yake, unaona? So maybe kama angeenda kupata mtu mwingine mahali, atasikia story yako venye ulikuwa umemtoanisha pale, afikirie venye hivyo, maybe we au kwa ubavu wako, unaona? Maybe atapata mwenye ubavu wake, na kama alikuwa wako basi atakurudia. Lakini kwa mimi kidogo niseme siwezi rudiana, unaona? Kidogo mimi siwezi rudiana juu kwa vile nilikuwa nimemsoma hapo nyuma na sasa mahali nimefika sioni kama tunaweza rudiana. Actually hii 16 years nilikuwa mimi nimeishi nje.
Nje as in unamaanisha aje?
Hii ka story hata nikasa kukupea unaweza cheka.
Nipe, nipe.
Ilikuwa kama like najua pale nyumbani kipindi unakuwa nyumbani maisha ilikuwa magumu. Ilikuwa inafika mpaka mahali naenda nachukua vitu za wenyewe, alafu najificha ficha hivi. Mimi mpaka nishaipika kwa wenyewe. Kaeka ugali mti huko juu ya mti na nilikuwa nakaa juu ya mti.
Eh?
Yeah. Maisha inakupeleka mpaka unafika.
Nyumbani?
Yeah, nilienda nyumbani, maisha iko ngumu. Ilikuwa 20, sema ilikuwa 20, yeah, hiyo 20, hiyo 2015. Maisha ilikuwa kuanzia mwezi wa 6 hapo kwenda mpaka mwezi wa 8. Njaa ilikuwa sana. Sasa inafika hata nyumbani hakuna kitu unaweza kula. Na kama ni kukula, mnakula jioni. Asubuhi ni uji ya white, lunch utapita, alafu jioni tena ukunywe uji ya white. Kama ni kupika mnunue unga kilo 1, kwa mmalizia, unaona? Sasa inakuwa kidogo ni ngumu wewe mwenyewe kujimudu pale nyumbani. Alafu huwezi enda shule kama njaa inakuuma, unaona? Mwanaume unaweza kuwa bingwa wa kila kitu lakini si kwa njaa.
Umenena. Umenena.
Mwanaume unaweza kuwa mgumu kwa kila kitu lakini kwa njaa hauwezi.
Yeah.
Njaa inamuumiza mrembo mzuri. Hata kama wewe njaa ikikuuma, lazima unitafute hata unijui.
Yeah.
Yeah.
True.
Njaa huwezi jicontrol kwa njaa. Actually hiyo story hata mimi nikikumbukanga inanitouch, but mahali nimefika saa hii sioni kama niko na shida.
Pole sana.
Saa hii mahali nimefika nasafanya kazi kangu hivi mwezi nimepata ka 30 ama ka 40 na maisha yanaenda. Unaona? Actually naweza ambia mtu si kazi imekosa, ni mtu akubali kazi imekosa.
True.
Juu huwezi niambie eti unataka kwenda kwa kampuni, kwani wewe ulizaliwa uende kwa kampuni utafute kazi huko? Huwezi jiandika wewe. Ama ukienda unajua, okay, ukienda mjengo, hiyo ni kazi umejiandika ujue. Hakuna mtu bado anakuambia eti oh, akuja kwambia kumbeleza kuja nifanyie kazi nitakulipa. Ukienda mjengo naambiwa unataka kazi? Yeye anataka kazi. Simama pale tukuhesabu uingie kazi, uko na ID una nini? Ingia kazi. Unaona? Mjengo ukifanya, okay, kuna watu wamefanya mjengo na wametoka bado sasa wako makao kwao. Huwezi niambie eti umekosa kazi aje sasa.
Unajua like watu husema kazi hazipo kwa sababu wanachukuana wenye wanajulikana. Ni connection. Wanasema ni connection.
No connection kwa mjengo, no connection kwa kazi hizi za chafu, hizi kazi chafu chafu. Hata watu mbona watu wanafagia barabara? Mbona watu wanafuta maji? Okay, mimi mwenyewe hata zingine na unlocking sewage. Kana na hii kazi nafanya ya kinyozi, kana na hii maji nauza, sometimes na unlocking sewage. Okay, naweza kukuonyesha moja. Sometimes na unlocking sewage na nalipwa.
Utanitumia hiyo picha. Yeah.
Okay, na nalipwa nitakutumia tu kwa WhatsApp kama uko nini. Sometimes na unlocking sewage na napata tu do bado. Kwani ukiwa umevaa magwanda yako na umevaa gloves unafuta nini utakuwa sawa? Unaona? Amina. Unaona? So sometimes inaeleweka that mimi naweza sema si kazi imekosa, ni mtu ujitume utapata kazi. Huwezi niambia ukifuata mwanamke leo akutusi ati kesho ukirudi hata kuongelesha.
Yeah, true.
So kazi ni kama mwanamke ambavyo unamtafuta.
Nasikia? Sijasema.
Kazi ni kama mwanamke ambavyo unamtafuta juu ujue mwanamke ukimwongelesha yeye akwambia hataki mambo yako.
Nimesema.
Kesho tena urudi hataki mambo yako. It's the same the way unaweza enda kwa mtu ambao mwanamke na boss mwenye unatafuta kazi kwake it's the same, like unaweza enda umwambie mimi natamani kazi. Akwambie leo kazi ipo. Usichoke leo, tena enda kesho. Kweli sina kazi. Unajua huyu mtu pia anaangalia anaona huyu jamaa kweli amekanyaga hapa sana na hana kazi. Hebu nimjaribu kumpea. Japokuwa wengine wanapata kazi, akishapata kazi ya siku mbili tatu kiburi naongeza. Labda kabla ufungue yako ama labda ufanye yako ndio ama ukae kwako. Kuna watu tumehost. Mimi mwenyewe nimehostiwa kwa mtu ndio nikafanya nini? Ndio nikaenda kwangu. Like let's say this time nimelala kwa mtu Ndio nikuje kujua mtu anakomboa kwake. Penye nilikuwa mwenye sikuwa najua kama mtu anakomboa nyumba. Kwa naona chini ya kipanda. Mtu anakata mboka akimaliza akifika jioni, nafanya nini? Naenda hapo natandika nalala hapo. Unaona? Na usikie umbu siku hapo nikale najifunika gunia, si eti ni mahali kuna mzuri, ni kujificha tu at least usingizi ingie. Ukiwa umechoka usingizi hata kama ni kwa maji utalala tu. Actually, siende sana. Tuseme kazi zinapatikana. The next time I'll give you the long story.
Okay, nimeshukuru. So guys, mmesikia story ya
Mr. Stewart Makori.
Makori, yeah, Makori. Mr. Stewart Makori. So guys, tupatane tena kwa next video na nimeshukuru kukuwa na wewe, asante sana. Yeah, so kitu tunaweza sema msisahau na kusubscribe kwa channel yangu. Mnifikisheni hata 10K mazee. Twende sherehe. Nitachukua mafani wawili watatu twende sherehe tukapige Mombasa. So guys, tupatane.